Nimekuja kutangaza katika nyumba hii, Yesu yu hai. Hautembei peke yako katika mashaka yako kama mwana wa Mungu. Hata kama watu wengine wanadharau huyu Yesu, you are not alone. Yesu mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yuko pamoja nasi kwa nyumba yako, kazini mwako, anajua mashaka ya imani, yuko pamoja nawe. Haleluya, haleluya.
May God bless you. May God bless you. May God bless you. May God bless your families. May God bless your working places. In the name of
Pesa ukomboe mji wenu. Na mtu mwingine akaja tu from nowhere akasema, I will bear the burden. What a relief a family can celebrate.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hilo ndilo Kristo Yesu alilolifanya. Sheria ya nchi inasema ukiua ghadhabu yake watawei. Ulijikutaje katika hali hiyo kiwango cha kuua? Was it intentional? Ama ilikuwa by accident?
Na kuna kifungu cha koti kitakachotumika wewe kuwekwa katika ratili na uhukumiwe, aidha miaka 20, aidha miaka 25. Na ukishafungwa hauna ule uhuru na freedom ambayo umekuwa nayo huku nje. Bwana Yesu asifiwe. Kukula kwako utapimiwa, mazingira unayoishi ndani si yale uliyozoea, freedom yako ya kila siku haipo. Hivyo ndivyo dhambi ilivyotufanya, lakini ahimidiwe Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Mwokozi aliyechukua mzigo wa dhambi zetu, na leo tunaitwa watoto wa Mungu. Sisi ni wana wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika kitabu cha Waebrania analizungumzia kanisa kwamba wapigane na dhambi, na kwamba hata wanapopigana na dhambi hawajapigana na dhambi kufikia kiwango cha kumwaga damu kama vile wale waliotuanzishia imani hii. Anazungumzia kuhusu manabii waliouawa wakamwaga damu kwa sababu ya kusimamia makusudi ya Mungu duniani. Anazungumzia mitume katika Agano Jipya waliochinjwa, waliosulubishwa miguu juu na vichwa chini, wasiikane imani hii ya dhamani. Nanyi wapenzi katika Kristo, mkijua subira ya namna hii, uvumilivu wa namna hii waliokuwa nao manabii, waliokuwa nao mitume, akaja Yesu kielelezo kikubwa. Nanyi jitahidini kuwa wavumilivu na kustahimili hali zote mnazopitia ndani kwa sababu ya imani hii, ili muweze kufikia kilele chake, na mkishafikia mkapate thawabu ya uzima wa milele. Katika kitabu cha Waebrania anasema hatuna mji wa kudumu duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Makazi tuliyo nayo, pesa ambazo Mungu ametujalia kuwa nazo ni za muda. Sisi tuwasafiri, tunautazamia mji usioharibika. Katika Yohana mlango wa 14, alipokuwa amefahamu, he was in connection with the Father. The climax of his ministry ilikuwa imefika. He called the disciples, akawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini nami pia. Hasemi tu hivyo from nowhere. Kuna maneno amewazungumzia mwanzoni, wakatiwa na mashaka, wakatiwa na hofu, lakini anawaambia nijapoenda nitarudi mara tena, ili mahali nipo nanyi muwepo. Ulipoisadiki imani, haikuwa tu ni mwisho wa maisha yako, kuna mahali tunaenda. Msafiri mzuri ni yule amejihami.
Barabarani kuna milima na mabonde. Wakati mwingine utafika katika mazingira ambayo huwezi kupata hata chupa ya maji ukanunua, lakini ukijua kule unakokwenda unatia bidii ili ufikie mwisho wa safari. Haleluya. Kwa magari madogo na magari makubwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Sijawahi kutana na msafiri katika gari aliyesema nimechoka na kusafiri, nishukishie hapa.
Ningependa nipumue kidogo. Dereva simamisha gari, anakwambia analinda saa, kwa sababu anataka aende na arudi. He doesn't mind. Bwana Yesu asifiwe. Whether unaumia ama haumii, lakini safari tuliyomo ni tofauti sana na ya madereva wa Nairobi, madereva wa Kenya. Nimesafiri na vyombo vya magari. Wakati mwingine wale wanaochukua nauli wanachukua nauli na ukaidi mkubwa sana, wanakuitisha kama ni lazima. Ni Mombasa tu peke yake nilipatana na usemi mzuri, ni kama unaomba na ni wewe unatakikana ulipe usafiri. Bwana Yesu asifiwe. Watatamka maneno machungu, na hata ukisitasita kutoa ile nauli, watakwambia niko kazi, lipa gari. Lakini safari ambayo Kristo aliianzisha ni yeye ambaye ametushika mkono. Anasema mimi ni mwanzilishi, najua matatizo ya barabara hii, niko pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Ukiwa katika safari ya wokovu na kuna vitu vinakuvunja moyo, wewe si wa kwanza, mtazamie yeye alianzisha safari. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Uko katika safari ya imani, kuna ndugu safarini mnaosafiri nao ambao wanagwara moyo wako. Usiwaangalie hawa ndugu, mwangalie aliyeanzisha safari ndani mwako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wangapi wametoroka wokovu? Ni watu wangapi wameikana imani eti kwa sababu ndugu katika safari waliwanena vibaya? Then hujui aliyekuita. Are we there, church? Kanisa la Yesu, tuko hapo? Nimeona watu wakigura chombo kimoja hadi kingine. In the name of sioni breakthrough yangu ikiwa hapa. It is you the problem. Chombo hakina shida, kwa maana mwenye chombo hana shida. Ako 100% perfect. The problem is you and I. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi niliye mwanzilishi na mkamilishaji nitahakikisha umefika ng'ambo ya pili. Kuna zawadi nimeiandaa mwisho wa safari, na kule ulikokuwa unakwenda, ukikutana na wanaokulaki wanakuambia karibu, pole kwa safari, tukupatie kipi cha kwanza, maana umefika mwisho wa safari. Ndivyo tutakapolakiwa katika ufalme wa Bwana, kwamba kuna majeruhi mengi tunayopita nayo, lakini mwenye kuanzisha safari anasema jipeni moyo, na tena hatuko peke yetu, malaika wake wako pamoja nasi kutuhakikishia usalama wetu. Usivunjike moyo, usikate tamaa, mtazamie Yesu, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Washindi katika yeye aliyetushindania. Wakiwa njiani barabarani wanaenda Emmaus. Hiyo imenibariki sana. The Jewish nation walikuwa wanasema kende kekizidira na koreche wabantu na vitwira ngeku. Tutaona wale kile kitu watu watakuwa wanajivunia na kutujipigia kifua. Nitaambia baba, nitaambia baba. We are a parents. Bwana Yesu asifiwe. The young ones are here with me. Wanapenda kupigana. Mike and Aquila. Sasa mmoja wakipigana, I don't know whether they normally behave so wakiwa na mama yao. Lakini wakipigana, whether I'm in the bedroom ama nimetoka, kila mmoja atakuja haraka sana. Daddy, daddy, Aquila amenirushia. Anataka atetewe. Haleluya. Huyu akimaliza mazingira yametulia. Tena huyu atatafuta kitu mpaka kuja kwambia daddy, daddy, daddy. Anataka mtetezi. Tuna zaidi ya mtetezi wa wadunao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Nimetulia kwa bedroom nikasikia nitaambia dadi, nitaambia mama, mama,
Atokeni hapo mnanipigia kelele.
Sasa huyu hatusikizi, tukimbie kwa dadi. Unasikia kwa mlango, dadi, dadi, mpaka ufungue mlango. Baada ya kufungua anataka kusikia utasema nini. Amekutupia, nitainua masikio.
Amesema atakuinua masikio.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzilishi na mkamilishaji wa safari yetu
anajua matatizo ya barabarani.
Sometimes I want a born again, a whole born again, when he or she is encountering challenges of the salvation we have.
Badala ya kumwita baba aliye zaidi wa baba wa kimwili,
utasikia ni baba yangu angekuwa hai, mama yangu angekuwa hai.
Ni wanadamu walio na madhaifu kama sisi tu, lakini kuna mmoja itupasayo sisi kumwitia. Anasema katika dhiki niite, nami nitakuitikia. Katika magonjwa niite, nami nitakuitikia. Katika njaa niite, nami nitakuitikia. Katika barabara telezi niite, nami nitakuitikia. Nitakushika mkono
nikufikishe uendapo. Huyu ni baba aliye mwanzilishi wa wokovu wetu. Haleluya. Na watoto waliokiri Yesu wanachapana wenyewe kwa wenyewe, wanachunana wenyewe kwa wenyewe, wanashindana wenyewe kwa wenyewe. Tabia tuzionazo kwa watoto wetu zilikuwa katika jeshi la Yesu.
Wanabishania, nani mkubwa? Mimi ndio mkubwa, mimi ndio mkubwa.
Yesu akamwambia, atakaye kuwa mkubwa anyenyekee kama katoto. Kanisani have also experienced that. When you look like you are more closer to Maganga, other people will be jealous. Have you ever noticed that? I've been nicknamed names, even on the district level. Kuna watu katika ofisi wanajulikana hao ni watoto wa baba. Hello. Na wakiwa kwa ofisi, na nyinyi simtoke kwa ofisi hata wengine, kwani nyinyi ndio mnataka kuongea na overseer peke yake? You hear that? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe ni mzazi. Kuna watoto ambao you are so comfortable with them, you can even share with them zile siri zingine huwezi kushare hata na mume wako ama mke wako. True or false? Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Yaani you trust that daughter more than the husband or the wife, and you can even interact openly
zaidi ya jinsi unavyo interact na yeye mliyezaa na yeye huyo mtoto. Hello?
You feel very comfortable.
Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa hivi, the people I interact with them. When you meet with other people, hao ni watu wa baba. Maybe you wonder, kuna wengine nimechukia hapa. I love you all. Simseme amen. Kwani nikisema I love you nimefanya dhambi? Baba, I love you. You love me too. Humble. Bwana Yesu asifiwe.
And Jesus loves us more. The love of Christ
to us is more than the love I have for you. Haiwezi kuwa compared. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Wanasemezana na yeye katikati yao. They're still wondering what exactly transpired. Na ni kweli, these are the people who valued Jesus
during his time of ministry.
While there were other people who did not want to hear about Jesus, there were people, kulikuwa na watu ambao walijua huyu ni mwana wa Mungu, amani yetu iko ndani mwake.
It is until Jesus could not tell this, lakini amefufuka, njiani anaenda azungumze, apatiane usemi wa mwisho. Haleluya. Njiani barabarani anawakuta hao bado they are irritated, bado wamekoseshwa amani na vile alivyoponya wagonjwa na vile alivyofufua wafu.
Na vile alivyofungua macho ya watu waliokuwa vipofu, alafu hawa watu wakamsulubisha. Huyu ndiye aliyekuwa mfalme, huyu ndiye tuliyekuwa tumeambiwa ni mfalme wa Wayahudi. Mbona hawa wakafanya?
You can imagine how Jesus felt akiwa katikati yao. Na mnasema nini? Wini unasema nini? Wini akatoa macho. Ukumna alikugobora kitu. Ule kugobora. Walikunja uso. Kukunja uso walimaanisha walisikia vibaya, huyu hajui kile kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Wakamuuliza baada ya kukunja, kwani wewe ni
Mkristo wa wapi?
Kwani wewe huishi Igashe? Hujui leo ni
By the way, unajua hata watu hawajui leo ni Pasaka. Hata wajui ibada ya leo ni ya namna gani. Ukiambia kwa nini tuko hapa, we have no idea. Look at your neighbor. Do you know what is today? Muulize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Muulize, unajua kwa nini uko hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Yaani kuna watu wamebebana.
Hata Jumapili ikifika,
Alafu kwani ilikuwa Jumapili? Ndio anaoga haraka.
Na vile nimewaona kuna wengi hapa hata wakumbukangi Jumapili antili waambiwe na mtoto,
mama, kwani hatuendi church? Na kwani leo ni Jumapili? Na siku zenyewe zimekimbia namna gani? Endelea kulala.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Endelea kulala, lakini
Yesu halali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Wakakunjamana uso, lakini baada ya kujieleza akakanyaga pamoja nao.
Katika confusion yako kama Mkristo, rubber stamp ya Mungu iko juu yako. You are not alone. Hallelujah. And God is never tired of us. When you are tired of God, hawa wametusinya saa yote ibada. Si juzi tulikuwa na ibada hiyo, hata anayesema hakuwahi kuattend hata siku moja, lakini
tena wamesema wiki ingine.
Tumezimaliza, endelea kulala. Yesu asifiwe. Barasa kijoro kidogo. Niwatupie kijoro. Sitaki kuwa mchokozi leo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Akajitambulisha kwao, akasema nyinyi hamjui, nyinyi hamna habari, hamukufuata maneno ya unabii.
That is why ukiuliza swali hapa kwa Biblia, mtoto wa Sunday school atajibu haraka kuliko watu wazima, because hawasomi Biblia zao, wanapotelea kwa TikTok, Instagram, Facebook na kupiga picha.
Huyu ndiye aliyetabiriwa baada ya siku tatu atafufuka. Wakafumuka macho yao.
Na walikuwa watu wazuri, ijapokuwa wamekunjana uso. Walipokaribia katika nyumba yao, Yesu akitaka kupita, wakamwambia usipite, kunaendelea kuwa giza, uje katikati yetu. Kwa lugha nyingine, wakamkaribisha Yesu. Turudi kwa ile maandiko. Unaweza kukaribisha wageni wengine ukifikiria ni wageni wa kawaida. Kumbe umekaribisha nani?
Malaika.
Can you agree with me with that?
Yes.
Na walipomkaribisha wakaketi mezani, wakamega mkate pamoja. Walipomega mkate pamoja, akajifunua kwao. Alipojifunua kwao, macho yao yakafunguka na akatoweka kama upepo unaotoweka. Na ndani wakasema, na tulijua mioyo yetu ilivyokuwa inachoma, ndio huyu yu hai. Nimekuja kutangaza katika nyumba hii, Yesu yu hai. Hautembei peke yako katika mashaka yako kama mwana wa Mungu. Hata kama watu wengine wanadharau huyu Yesu, you are not alone. Yesu mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yuko pamoja nasi kwa nyumba yako, kazini mwako, anajua mashaka ya imani, yuko pamoja nawe. Haleluya, haleluya.
Wakachukua neema na baraka za Yesu kukanyaga.
Kwa nyumba yao baada ya kaburi. Natamani ingelikuwa ni mimi. Tufungue mlango leo Yesu aingie. Haleluya. Wapenzi wa Yesu, si leo mfungue milango Yesu aingie ndani ya mioyo zenu. Yaani hamjawahi amini Yesu alikufa akafufuka, nina habari njema. He is alive. Ameketi mkono wa kuume wa Baba anatuombea. Katika ulimwengu wa kiroho yuaishi ndani mwetu. Walikuwa na mashaka. Sasa tutafanya aje? How are we going to survive? Wanatembea tu wakijikaza. Si kama wale walitawanyika wanafunzi. These were so courageous. Bado wanatembea. Na vile alivyokuwa ametusaidia. Tunakumbuka hata wakiwa katika chombo na bahari ikachafuka, alitamka tu neno chombo kikatulia. Hawa watu walifanya namna gani? Hawangeulizwa, yani huwezi kufikiria hata tu kidogo. Huyu ni mtoto mdogo, usimkalie. People are expressing their anger and their emotion. That is the same way the guys were expressing themselves.
Unajua tangu alipokuja kumekuwa na utulivu. Miungu imeshindwa, wachawi wengi wameshindwa. Unakumbuka katika kitabu cha Matendo, yule mwanamke alikuwa mwaguzi, alikuwa anatumia uaguzi kuchukua pesa kwa watu kwa jina la Mungu, kumbe ni kimungu cha dunia hii. Alipokuja Yesu akaleta wokovu. Katika yeye tuna matumaini, kwa damu yake tunaoshwa dhambi. Walipokuwa wanatudanganya tutafute mbuzi, kondoo, tuchinje, tutakase boma, huyo alikuja akatakasa Yerusalemu, miungu mingi ikaanguka. Tutaendeleaje na safari hii? Ndani mwao akatembea. Ulikiri imani, usitushushe, usivunjwe moyo na itikadi na mila za kweli. Hauko peke yako, Yesu yuko ndani mwako.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na akatoweka na akaenda. Katika pita pita zake akakutana na wanafunzi. Still they could not believe. Amongst them in the midst Jesus was there. Haleluya. Na hawa hawakurudi kunyamaza tena, wakakanyaga kubwa kubwa. Wanataka kwenda Yerusalemu kuambia, tumemuona. How many have you testified unto since you accepted Christ as your personal savior? Ya kwamba since I met Jesus, my life has never been the same. Imekuwa tu ni yako, ni yako. Be ye an evangelist. Share the good news to the nations. Si lazima upewe microphone uhubiri hapa kwa plot yako tu. Reach two people. Kazini, just make sure you reach one person in a month. You can imagine how many people we can bring to Christ if we can commit ourselves. Hallelujah. Nawaombea moyo wa ushujaa. Ninawaombea courage ya Mungu mufikie mataifa na habari njema. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa wameketi, wametulia, wamenyamaza
Na wanafuata kutaka kujua habari, wameambiwa na wanawake wale watatu, amefufuka, hayuko, amefufuka, hatujampata.
Yesu akatokea katikati yao. Tena wale wa Emmaus wakakuja, akawazungumzia, kubishana bishana.
Akawazungumzia, wakaanza wewe, sisi tunajua mwenye alikuwa anafufua alikufa. Sasa kama alikufa, nani alirudi kumfufua?
Wanabishana vitu vidogo vidogo vidogo. Kaambia, nyinyi wenye imani hapa, angalieni mikono yako, angalieni na miguu zako. Nimekuja kuwaletea habari njema. Hivi karibuni nitaondoka. Nina maneno ya mwisho kwenu
kabla niende. Jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu, nanyi mtashinda.
We are not alone. Kanisa, we are not alone. Precious people, we are not alone. We have a company of our Lord Jesus Christ. Mkaribishe Yesu katika nyumba yako. Dhihirishia ulimwengu una Yesu ndani.
Moyoni,
Moyoni nimempata Yesu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni nimempata Yesu, moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nataka nikupatie maneno manane ya udhamana na umuhimu wa msalaba wa Yesu, alafu nimalize. Haleluya. Yesu asifiwe. The benefits of the cross. The benefits of the cross. Crucifixion was a barbaric and a disgraceful thing.
The Romans typically did not allow their citizens to be crucified. The Jews viewed crucifixion as a curse. Deuteronomy chapter 21, verse 23, and the Galatians chapter 3, verse 13. To the Jews, Greeks, and many others, the message of the cross was utter foolishness. When you read the First Corinthians chapter 1, verse 18 to 23, Paul states and declares, God chose the foolishness of the cross to bring salvation to humankind. The message of the cross is the supreme message of God's love for sinful humanity. God's love for sinful humanity. John chapter 3, verse 16, verse 17. In John, the Bible says, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. When you reject salvation, when you reject the good news of the crucifixion and the resurrection of our Lord Jesus Christ, in other words, you are meaning you don't want Jesus, you want to perish. You don't want to have a future, you don't have to have an eternity. Unataka ukule ukunywe, kesho utafanya nini? Utakufa. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, faida tuipatayo na kazi ya msalaba, it deals with sin and its consequences. Romans chapter 6 verse 23, Romans chapter 6 verse 11, and 1 Peter chapter 2 verse 24. Ungekuwa wepesi wa kufungua Biblia, ungekuwa tunasoma maandiko haya. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, it delivers us from God's wrath. Romans chapter 5 verse 9.
Zaidi Romans chapter 5 verse 9, Warumi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yote.
Only verse 9. Repeat, Maganga.
Warumi 5 mstari wa 9. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Kwa gharama na kwa damu ya msalaba tunapata kukombolewa na ghadhabu yake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. It delivers us from God's wrath. That is number 2, the benefit of the crucifixion. Number 3, God redeems and forgives us. Mungu anatukomboa na kutusamehe. Colossians chapter 1, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Na tukio na baraka na faida tuipatayo kwa msalaba, tunapata ondoleo la dhambi na msamaha wa dhambi. Bwana asifiwe. You can also read in Ephesians chapter 1 verse 7, Hebrews chapter 9 verse 22, and Leviticus chapter 17 verse 11. Number 4, inavunja nguvu za shetani katika maisha yetu. It breaks Satan's power. Colossians chapter 4, Colossians chapter 2 verse 14. Colossians chapter 2 verse 14 says, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikiwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Aliubeba msalaba, kaelekea Goligotha, aliubeba msalaba. It breaks Satan's power. Colossians chapter 2 verse 14 to 15. Narudia, chapter 14 to 15. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikiwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akigongomea msalabani. Mstari wa 15, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuziaibisha hadharani, akaziongoza kwa ushindi wake wa shangwe.
May God bless the word. Bwana Yesu asifiwe. Ikavunja nguvu za shetani juu ya maisha yetu. You are no longer under the demonic powers. God, through our Lord Jesus Christ, won it. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Number 5, it brings physical healing. Isaiah chapter 53, verse 5. Someone to read for us. Isaiah chapter 53, verse 5.
Isaiah 53 verse 5. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana abariki andiko.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Inatupatia uzima na afya. When you read the Great Commission, baada ya Yesu kugawa, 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 Luke, not Luke, Mark chapter 16, anapatiana neema kwa wanafunzi waende duniani wahubiri habari njema, wakileta wengi kwa Yesu, na pia akawapa nguvu na mamlaka ya kukanyaga chochote kilichochuna maisha ya mwanadamu, magonjwa yakiwemo. Bwana asifiwe. Nasema nini mchana wa leo? Umdhaifu, umgonjwa, ukiutazama tu msalaba, jiambie mchana wa leo, natoka katika nyumba hii nikiwa mzima. Uzima ni sehemu ya mwili wangu. Haleluya. Mgongo hii haitanitesa milele. Alichukua aibu yangu. Daktari ameshindwa, lakini katika mikono ya Kristo natoka nikiwa mzima. Faida ya wokovu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Number 6, it ultimately delivers us from physical death. 2 Timothy chapter 1 verse 10 and Hebrews chapter 2 verse 9. Wale wamepata 2 Timothy chapter 1 verse 10.
Waraka wa pili wa Paulo Timotheo, mstari ni wa 10. Na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebadili mauti na kufunua uzima na kutoharibika kwa ile Injili.
Bwana abariki maandiko. Na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyebatili mauti. Haleluya, haleluya, hata nikifa nitatawala. Oh, ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita. Haleluya, haleluya, hata nikifa nitatawala tena. Mwili huu waweza kulala, mwili huu waweza kurudi kwa mavumbi, lakini Biblia inasema heri walalao ndani ya Kristo. Mauti itashindwa na Kristo atakapokuja, tukinyakuliwa tutavikwa mwili mpya. Linda wokovu, linda faida hii ya msalaba. Kuna vitu vinakufinya dunia hii. Msalaba ulimfinya Yesu, lakini katika Baba akashinda msalaba, akashinda kaburi. Yu mkono wa kuume wa Baba anatuombea. May you be a winner on his second coming. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Number 7, it reconciles us to God and to others. Romans chapter 5 verse 10, 2 Corinthians chapter 5 verse 17 to 21. Nataka nikazie hapo kidogo. Romans, mtu atusomee
Romans chapter 5 verse 10.
verse 10.
Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake.
Bwana Yesu asifiwe. Sala ya Bwana inasemaje? Na utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowakosea wanao, tunavyowasamehe wanavyo Wanaotukosea. Kuna mtu amebeba mtu hapa. Faida moja ya msalaba, msamehe mwenzako. Pumua itoke ndani mwako. Don't keep on judging your friend, your brother, your sister, your husband, your wife. Achilia itoke ndani mwako. Hatukustahili kusamehewa, hatukustahili msamaha, lakini Jesus did it all. Kuna mtu umebeba kwa jamii yenu, sema huyu, huyu, huyu. Ukitaka kufika mbinguni, ukitaka kuona faida ya matukio haya, samehe and let it go. Usiseme namsamehe lakini haujasamehe. Halo, angalia jirani, ni mtu ambaye anaonyesha sura ya kusamehe. Mguse kwa bega uone vile ana respond. Usiogope, huyo ni ndugu yako na dada yako. Mwambie samehe, let it go. Yesu angetuhesabia tusingelikuwa hapa leo. Na unajua, Bwana Yesu asifiwe. Hata katika msimu huu, si ndio maovu mengi yamefanyika sana. Na hata yamefanywa sana na Wakristo. Lakini si umekuja umeingia. Umeanguka pale, tukakuja kukubeba kwa sababu Mungu ni wa rehema. Basi na tudumu katika dhambi ndio rehema ziongezeke. Anasema la, mlife rahisi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hebrews, Romans chapter 5 verse 10. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 to 21. Aliyepata, bado nataka nikazie hapo kuhusu reconcile, reconciliation, reconciliation, reconciliation.
Korintho wa pili.
2 Corinthians chapter 5 verse 17 to 21.
Neno linasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Pause. Hata imekuwa ulipomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulifanyishwa ama ulifanywa mpya.
Umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ya kale yamepita. And that is why Paul haoni haya akisema yale nilikuwa nafanya kabla sijamjua Yesu na yahesabu kama mavi. Anatumia neno mavi. Bwana Yesu asifiwe. Nikiyachuchumilia, nikitia bidii kwa yale nimeitwa kwayo. Don't live in guiltiness. Oh, nilitukanana, niliua, niliiba. Jesus paid for that. You are free, free in Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu bado anaishi katika guiltiness yako. Oh, nilifanya hii, oh, nilifanya hii, oh, nilifanya hii. Let it go. Pumua. God reconciled us. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Endelea, Sibi.
18. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. 19. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Naye ametia ndani letu neno la upatanisho. Msamehe ndugu yako, msamehe dada yako. And you don't take advantage of your brother and sister. Utakuwa ukimkosea na kufanya tu ati tutasamehewa. Si wameokoka? Hakuna cha namna hiyo. Hello? Right? Unashinda ukikosea Boniface. Unasema nataka kuona wokovu. Don't tempt Boniface. Amen. Samehe, samehe, samehe. Faida, matunda tuyapatayo kwa msalaba ni kwa sababu Kristo alituokoa na kutupatanisha na Baba. Yeye ambaye hakujua dhambi akafanyika dhambi. Niliuliza, nimeuliza, nimeuliza, leo niulize mkutano mzima. Ulikuwa unatembea, sisi ni wazazi. Upate mtoto wako aliua mtoto mwingine. Mwili wa yule mtoto mwingine umelala hapa. Na mwanao Umati wa watu umemzunguka. Kwanza wanasema ua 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 ua, alafu mtu anaangusha jiwe. Wewe kama mama ama baba, can you stand in the gap and sema badala ya kuua huyu aliyeua mwingine mniue? Wale wanaweza kusema hiyo, wainue mkono.
Culprit. Inueni mkono tuone.
Ndio maana Biblia inasema mama anaweza kumsahau mtoto wake aliyemzaa, aliyembeba kwa mimba kwa miezi mingapi? Lakini mimi Mungu siwezi. If it was we to die for our fellow human beings, there could be no salvation. Atukuzwe Jehova kwa kumleta Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. To those in marriages, ukikuta mke wako amepiga mwanamke mwingine mpaka macho ametoa mdomo, walikuwa wanapigana. Anasema bila nitoa macho tena yeye atolewe na wewe ni chibwana. Wanasema toeni macho yako badala ya bibi yangu. Wale wanaume wanaweza kufanya hivyo, wainue mkono.
Ah, mtu akufe na hali yake huyu.
Wanaume, mke wako unadanganyanga, baby I love you.
Mtu akufe na hali yake. Ai.
Unadanganya ndugu yangu.
Ah.
Mtu akasema mtu abebe mzigo wake.
Nani alimtuma aende kuchokozana? Mwenyewe.
Wake walio katika nyumba wanasema wachaneni na yeye tu, mimi nikufe, yeye ndiye analeta mkate wa kila siku. Afadhali mimi nikufe, yeye aendelee kulea watoto. Ainua mkono mwanamke huyo tumuone.
Wapi? Si nilikwambia hapa hakuna kitu bwana.
Kwanza ndani ya ndoa huku kumtu kuweke kabisa.
Eh?
Pigia Yesu makofi. But Jesus did it on our behalf. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. It reconciles us to God and to others. It gives us access to God. That is the last one, number 8. It gives us access to God. Hebrews chapter 10 verse 19 to 20. Aliyepata. Umemaliza. Aliyepata tusome.
Kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile iliyotuanzia aliyo.
Pause. Kwa sababu tuna upatanisho na ujasiri wa kuingia patakatifu. Rudia tena Maganga vizuri.
Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa
Tuna ujasiri. Ujasiri tupatao kwa nani?
kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile iliyotuanzia, iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pasia, yaani mwili wake. 21. Na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza kuketi. Tunao ujasiri mkubwa katika mmoja aliyeipasua pasia. Tusibaki kuwa na ushirika na Mungu kwa ujasiri huo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tunapata access kwa Mungu kwa njia ya mmoja aitwaye Yesu mwana wa Mungu. Iwe ni usiku, iwe ni mchana. Uko kwa bafu naoga, you can still talk to our God. Hallelujah. There is no barrier. Bwana Yesu asifiwe. Am I communicating? Wakati you are mourning because of your loved one, you still have an access. Baba, siwezi kubea hii. Kifo hiki ni kichungu sana. Give me the grace to bear it. You can still access God even when you are in prison. Hallelujah. I've been in prison for some time. Ukikuta watu wale ukiwashiriki nao na ujumbe mwema wa habari, ni watu ambao wanataka kusikia tu Yesu anawapenda, Yesu amewasamehe, kuna njia bado ya kumrudia Kristo huyu, kungali na matumaini hata kama mngali gerezani. Wanasikia wakiwa so and comfortable with our hope in our Lord Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. That is what the world needs.
From us the born again. Hata kama wewe ni mlevi, Yesu anakupenda. You don't talk ill of a drunkard person. Toka hapa kulevi huku. Mwambie hata na ulevi wako Yesu anakupenda. And in the same way Yesu alitupenda tu tukiwa wachafu, na leo hii tunaitwa watoto wa Mungu. Milango imefunguliwa, madirisha yamefunguliwa. Hauhitaji nikwambie maneno mengi sana, ni wewe tu. Biblia inasema na atakayeliitia jina la Jehova ataokoka. Siitie jina hilo mchana wa leo, tunapokumbuka siku kama hii ambayo Kristo alijitoa kwa ajili yako. Naomba ufufuliwe kiroho, naomba uamshwe kiroho, naomba uwe na ile kiu na njaa ya kukaa uweponi mwa Bwana. Naomba ukafurahie matunda yapatikanayo na msalaba. Usifinywe na magonjwa, usifinywe na shida za dunia hii. Mwendee Yesu, mwambie Yesu, niko hapa, kazi ya msalaba izungumze ndani ya maisha yako. May God bless you. May God bless you. May God bless you. May God bless you. May God bless your families. May God bless your working places. In the name of May He also strengthen you in Christ and prepare us for His second coming. Amen.